Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba ndege zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia majengo mawili ya ghorofa katika jiji la Urusi la Kotovsk, takriban kilomita 430 kusini mashariki mwa Moscow, gavana wa eneo hilo amesema. Video kutoka eneo la tukio inaonyesha kwamba ndege isiyo na rubani ilikuwa imeruka moja kwa moja kwenye dirisha la jengo la ghorofa 5. Watu kadhaa wamejeruhiwa na glasi iliyovunjika. Gavana wa mkoa wa Tambov, Evgeny Pevshov, aliandika kwenye telegrafu siku ya Jumamosi. Aliongeza kuwa makazi yameandaliwa kwa wakazi wa vyumba vilivyoharibiwa. Kituo cha habari cha Telegram Mash kiliripoti kwamba angalau watu watano walijeruhiwa huko Kotovsk. Walioshuhudia walisema walisikia milipuko kadhaa mikubwa, ikiwa pamoja na milipuko ya ziada baada ya ndege isiyo na rubani kushambulia jengo hilo. Zaidi ya ndege 15 zisizo na rubani zilinaswa katika eneo la kusini magharibi la Voronezh, gavana Alexandri Gusev alisema. Shambulio lingine la ndege zisizo na rubani liliripotiwa huko Anapa, mji wa kitalii kwenye pwani ya Bahari Nyeusi ng'ambo ya Crimea. Milipuko ya ndege zisizo na rubani pia ililenga mkoa wa Belgorod Magharibi na kuharibu nyumba tatu katika kijiji cha Meiskai, gavana Vyacheslav Gladkov alisema. Wizara ya Ulinzi baadaye ilitoa taarifa ikisema kwamba ndege zisizo na rubani 85 zilinaswa nchini Urusi usiku kucha. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.